Marafiki Station sasa wamekuletea mafundi bingwa kabisa ambao wanaweza kaa na tatua matatizo yako yote yanayohusiana na simu. Mafundi bingwa wa simu wanapatikana kupitia namba za simu zinazo display hapo juu, ila pia kutana na hawa maprofessional ambao wanaweza kairekebisha simu yako ikarudi kwenye ubora ule ule wa mara ya kwanza ambao uliokuwepo. Achana na mafundi ambao wanafanya kazi kwa kubahatisha, ila pia experience yao ni zero. Kutana na fundi ambaye mwenye discipline, ambaye simu ikifunguliwa anairudisha kama ilivyokuwa mpya, pia akizingatia usalama wa kifaa chako na kukupa alert za simu yako. Kama kuna changamoto nyingine ambayo inakuja mbele, basi atakupa alert for free na ushauri kuhusiana na simu ni bure. Kutana nao Marafiki Station kwa huduma zote zinazohusiana na matatizo ya kifaa cha mawasiliano, yani ikimaanisha kusahau password, umesahau iCloud, uko na tatizo lolote linalohusiana na hardware, yani kioo kimevunjika, mic haisikiki, charger system imekufa, betri halitunzi moto, basi Marafiki Station wamekuletea hawa mafundi bingwa ambao wako na uzoefu wa muda mrefu, ila pia wanazingatia zaidi ubora wa kifaa chako na usalama wa kifaa chako, usafi na vitu vingine na kadhalika. Simu yako isipoteze muonekano, ila pia simu yako iendelee kuwa na value ile ile. Yani kwanza, kama unakutana naye basi fahamu kwamba kwa Dar es Salaam mikoa yote, pia kama uko na tatizo lolote linalohusiana na simu, basi kutana nao Marafiki Station, wako kwa ajili ya kukuhudumia wewe, ila pia ni mabingwa sasa, wanasolve matatizo yote yanayohusiana na simu, yani simu kuchemka, simu imevunjika display, betri halikai na chaji, au mfuniko wa simu umevunjika, au simu yako haiwaki, imekufa mashine, basi wanafanya replacement za hizo vifaa vyote, ila pia wako discipline kwa mteja, ila wanajali na kukagua zaidi simu yako. Kama iko na tatizo jingine, basi watakuarifu pia, ili kukupa tahadhari kwamba isitokee simu yako ikapata damage pasipokuwa na taarifa. Basi kutana nao Marafiki Station wa kurekebisha simu yako au wakutengenezee kifaa chako cha mawasiliano, uendelee kupata huduma za mawasiliano. We love it and we love you again. See you next time. Bye.